Chadema ni habari nyingine, na ndio maana kama umefuatilia mazungumzo yangu nimekuambia hivi, Chadema inaungwa mkono na wananchi na ndio chama pekee katika nchi hii kinachoungwa mkono na wananchi kwa asilimia zote. Kwa hiyo unaposema sisi tunazuia ruzuku, wakazuia kweli, lakini wananchi kwa sababu ni chama chao wanakipenda, wakaja kwa mfumo wa tone tone. Tumedondosha tone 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 tone, imekuwa bahari. Operation inaendelea, shughuli za chama zinaendelea na wananchi wanaendelea kupiga tone tone. Kwa hiyo hii tone tone na kuendelea kwa shughuli za chama bila kuyumba licha ya ruzuku kuzuiliwa ni uthibitisho tena wa kile nilichokuwa nakwambia kuhusiana na nguvu ya umma. Ndio maana nikwambia nguvu ya umma sio kwa sababu ya uchaguzi tu. Nguvu ya umma ipo hata kipindi ambacho chama kinapata misukosuko, chama kinahangaishwa, chama kinafanyiwa dhuluma, umma wanakilinda chama chao. Nafikiri umenielewa katika hilo.
Umezungumza vizuri kwamba chama kinapopata misukosuko, Chadema kupata misukosuko wakati wa uchaguzi si jambo geni. Kila chaguzi tumeona mkipitia hili. Kama kiongozi, hili unalizungumzia vipi?
Ili naweza nikalizungumzia kwa mfumo ufuatao. Kila kipindi cha kuelekea uchaguzi Chadema inapata misukosuko kwa sababu ndio chama cha upinzani, ni chama halisi cha upinzani. Unapaswa kujiuliza kwa nini CUF hawapati misukosuko? Kwa nini TLP hawapati misukosuko? Kwa nini ACT hawapati misukosuko? Hawapati misukosuko kwa sababu ACT na vyama vingine ni part and parcel of Chama cha Mapinduzi. Lakini Chadema ndio chama pekee ambacho kinaweza kuchukua Ikulu saa yoyote kuanzia sasa. Kwa CCM kwa sababu wako Ikulu ni lazima watuletee shida. Kwa zile shida wanazotuletea sisi zinathibitisha how we are powerful, how we are strong, kwamba sisi ni the pure opposition. Sisi ni wapinzani halisi. Kwa hiyo na ndio maana unaona sisi tumekubali yote na tunapambana kila kukicha kuhakikisha licha ya dhuluma, licha ya uonevu, licha ya kila aina ya mateso tunayopitia, lakini we are still strong na tunaendelea kupambana kukilinda chama chetu, lakini kuwalinda wananchi, kuhakikisha hoja zao zinalindwa na maslahi yao yanazingatiwa. Kwa hilo ndio lipo hivyo. Kwa hiyo chama hiki kinapitia misukosuko ni kwa sababu ndio chama halisi cha upinzani. Huwezi ukapata misukosuko ACT kwa sababu sio wapinzani halisi. Huwezi ukapata misukosuko kwa Chauma. Chauma ipate misukosuko ya nini wakati ni tawi mojawapo la Chama cha Mapinduzi, ni part and parcel of Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi tunapatia misukosuko kwa sababu we are strong na tumekaribia kuingia Ikulu saa yoyote. Kwa CCM wanapojiandaa kutupisha hawezi kutoka kirahisi. Kazi ya kuitoa CCM madarakani ni kunyang'anya nyama kwenye mdomo wa simba mkali mwenye njaa. Kwa hiyo misukosuko lazima tuipate.
Agasti hapa Felix, wewe ni kiongozi mkubwa wa chama, katibu tena wilaya ya Sikonge, unasema nini?
Agasti. Hakuna uchaguzi. Agasti na mambo haya
Mawili.
Mambo mawili. Moja, reform zikifanyika tunakwenda kwenye uchaguzi mzuri wa kuvutia. Mataifa yote yatatamani kuja Tanzania kujishuhudia uchaguzi ulivyo mnono Oktoba.
Wanataka kumaanisha kwamba kama mlivyofanya uchaguzi wenu wa ndani wa viongozi.
Yaani ule uchaguzi uliofanyika wa ndani wa Chadema wa mwezi Januari, jinsi ulivyovunja rekodi, na huu uchaguzi wa Oktoba wa nchi hii, kama zitafanyika reforms critically, systematically, zikanyoka hivi zinaeleweka, ndio uchaguzi utakaovutia dunia. Kila mtu atatamani kuushuhudia, kwa sababu ndio uchaguzi pekee utakaoionyesha dunia chama tawala kinavyoangushwa mchana kweupe hadharani, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kishapoteza dira. Kwa mwaka Huu mwezi wa 10 uchaguzi ukiitishwa utatengeneza historia ya dunia, kwa sababu chama tawala kinakwenda kuondoka madarakani. Na ndio maana wanatusumbua kufanya reform, kwa sababu wanajua one reform one goal. Na sisi sasa tumepambana kuhakikisha reform zinafanyika ili tuingie kwenye uchaguzi mzuri utakaovunja rekodi. Kwa hiyo tuko vizuri, Chadema tumejipanga, tuko vizuri sana. Lakini kuna kauli moja ambayo nimeisikia asubuhi leo kutoka kwa Abduli Nondo. Anasema Chadema kimekimbia mapambano. Sisi tumekimbia mapambano ya unafiki. Tumekimbia mapambano ya kutoa sadaka damu za watu. Tumekimbia mapambano ya kuwasaliti wananchi. Tumebaki na mapambano ya kuwatetea wananchi. Kwa kauli ya Abduli Nondo kusema Chadema inakimbia mapambano, labda alikuwa hajaelewa ukubwa wa Chadema na ukubwa wa ACT ni tofauti. Ni mlima na kichuguu. Chadema ni chama kikubwa sana, hakiwezi kukimbia mapambano. Lakini kwa sababu amesema tumekimbia mapambano, na mimi nataka nimwambie, tumekimbia mapambano ya kuwasaliti wananchi. Tumekimbia mapambano ya kuingia kwenye uchaguzi unaoua watu. Tumekimbia mapambano ya uchaguzi unaopelekea watu kupotea, watu kutekwa. Huko hatuwezi kwenda. Tumebaki kwenye mapambano ya kudai mfumo sahihi wa uchaguzi. Kwa wao ACT, kwa sababu wameamua kwenda kwenye uchaguzi kwamba wao wako tayari hata wananchi wafe, wananchi wapotee, wananchi watekwe, ili wao wawe madiwani, wawe wabunge. Ni wao. Sisi hatuwezi kushiriki dhambi ya namna hiyo. Tunawapenda Watanzania, tunalipenda taifa letu, na ndio maana tumeachana na mapambano ya kina Abduli Nondo, mapambano ya kinafiki, mapambano ya kuweka rehani damu za watu. Tumebaki kwenye mapambano ya no reform, no election. Tupate sheria nzuri, tume nzuri, tufanye uchaguzi ambao hata sisimizi hataumia. Tufanye uchaguzi ambao unapiga kura unarudi nyumbani na tabasamu, unatangaziwa matokeo, moyo wako unaridhika. Ndio tunataka. Ila haya mapambano ya kina Abduli Nondo nafikiri waendelee nayo na hawatofika popote, kwa sababu hayana baraka za Mungu, lakini hayapo pamoja na wananchi. Kwa wananchi hawawezi kusapoti watu wa ACT. Yaani mimi niende kwenye uchaguzi watu wakafe ili mimi niwe diwani. Mimi natangaza diwani Felix, umekuwa diwani wa kata ya Sikonge mjini, lakini kwenye uchaguzi wako wamekufa watu watatu, wamepewa ulemavu watu 8, 10 wako hospitali wamelazwa. Huo ni udiwani, ni kafara. Kwa hizo kafara za namna hiyo sisi Chadema tuzihitaji. Chadema inahitaji kuwa na uchaguzi ambao baada ya uchaguzi kila mtu yuko salama, kila mtu ameridhika na matokeo. Lakini kuna jambo moja uliniuliza kuhusiana na swala la baadhi ya mambo yanayozungumzwa kuhusiana na